Mtazamaji wa Super TV, bado tupo maeneo ya Mombasa kuongea na mashabiki mbalimbali wa Young Africans wenye furaha na morali tele baada ya Yanga yao kufanya vizuri na kukata tiketi ya kuingia katika makundi ya kombe la shirikisho. Mtazamaji wa Super TV, huyo ni Baba Duli, mzee wangu hapa anakwambia anataka kumaliza yale watu wana mwere mwere balaa.
Oya, lete tumalize.
Mzee, mambo vipi?
Safi.
Hebu kaa hivi kwanza, maana tunakutazama kupitia Super TV. Mambo vipi?
Shwari.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Rajabu AK KOLO WERE.
Rajabu aka nani? Korowere. Bwana, una furaha kweli kweli siku ya leo.
Sana hajawahi kutokea.
Hebu niambie furaha yako inasababishwa na nani?
Yaani flangu kwa mara ya kwanza kumfunga Mwarabu pale kwake. Ni matukio machache sana ambayo Mwarabu kakubali kufungwa katika ardhi yake.
Unaambiwa haijawahi kutokea hiyo.
Haijawahi kutokea. Na mpaka kwa Nabi mwenyewe baba wa historia. Tumechukua ubingwa mara 28, lakini ubingwa wa Nabi sio ubingwa, tumeuchukua kwa namna gani? Kinachosumbua Yanga ule ubingwa tunauchukuaje? Unbeaten 45, kuna ubingwa afu unauchukuaje ule ubingwa?
Hebu tuzungumzie mchezo wa jana, lile pira lilokuwa linapigwa pale kutoka Young Africans, unalizungumzia vipi?
Mambo yale sio mageni, ile show ya pili. Show ya kwanza kipindi cha Manji Yanga na Al Ahly. Tukapiga ile tunapigwa kwa penalti jana, show ya pili. Yaani tukiwezeshwa Yanga tunaweza tukipata mwekezaji. Na nakupa miaka hii hawatatufunga Arabu, watakuwa wanatuogopa.
Ina maana sasa hivi Yanga waogope wapinzani ama wapinzani wanaokuja kucheza na Yanga ndio waiogope Yanga?
Yanga inaimarika kidogo kidogo yule profesa. Alafu ukiangalia maandalizi yake na Simba tofauti. Yeye timu kaificha Viki Town inacheza na French Rangers. Sisi ameanza mashindano, Nabi ndo anajifunza mambo ya kimataifa tofauti na Simba. Kwa zile mechi tulizocheza tu zile nikajua hii hapa Nabi hawezi kukubali. Ya kwanza tumecheza na Viper tukapigwa mbili na Viper kenda kamtoa Mazembe. Tumealika timu bora. Tukaja na El Hilal 1-1. Tukaja na El Hilal tumefungwa moja, wanalala tu. Unaiona timu mwelekeo. Tumekuja bila bila jana tumepiga show. Hawa ndugu zetu wamekaa sana Misri, wamekaa Sudani, maandalizi makubwa. Robo 4, lakini robo makundi yetu sisi ya kipekee kumfunga Mwarabu kwake, Mwarabu ataka mbovu mfungi kwake.
Yeye mwenyewe amini unaambiwa.
Amini. Yaani baba wa historia Nabi, hakuna kama Nabi. Miaka 83.
Lakini mashabiki wengi walikuwa wanasema Nabi sasa hivi hamna kitu, aiache timu.
Upeo wao mdogo. Wao walikuwa wanasema Nabi rekodi yao mbovu, nikaambia Yanga ana rekodi gani kimataifa? Sisi tumehangaika sana tukao kufanya vizuri mpaka kipindi cha Manja tujaingia makundi. Kweli ilikuwa jambo la muda tu, tumvumilie. Mimi bado nilikuwa na imani na Nabi. Na yule sio Nabi kama Yanga tutatulia, yule anakuwa Ferguson wa Yanga ataka pale hata miaka 10.
Eh bwana, watu wanamtamani.
Unamfukuzaje kocha kama yule? Uwezi, kocha bora.
Watu wanamtamani.
Wanamtamani. Kuna watu walikuwa wanamsubiria. Tu wewe niambie, Simba kaingia robo 4, kila akiingia robo kocha anafukuzwa. Sasa kufukuza kocha ndo dawa. Huyo Azam anafukuza kila siku. Wanasema ana rekodi nzuri. Manja alimleta Lwandamina amefikisha nusu finali Zesco. Pale alifanya nini? Alikuja Micho. Tulimleta kocha mmoja anaitwa Bonganya alichukua kombe la washindi. Na Nabi sio kocha mbovu, kashachukua shirikisho na timu ya Congo Brazzaville. Ili kombe kama alivyoongea jamaa aliyotoka. Ikiboreshwa ile timu lile kombe letu na tumezilisha kwamba tunakwenda kushindana sio kushiriki, kwa maana tunampiga Mwarabu kwake. Pale mtoe Makambo. Atafute msaidizi wa maana wa Mayele.
Unaona Yanga atatoboa.
Yanga atatoboa na wachezaji wetu sio wabaya.
Kumekuwa na tetesi pia kwamba Yacouba Sogne anarejea klabuni.
Yacouba Sogne mtu kipindi ambacho tuna shida Sapongo anazingua ndo katupiga goli 9.
Au sio?
Assist yake anatoa Saido.
Hivi unadhani nini tofauti ya Nabi na makocha wengine?
Nabi ni kocha wa kipekee hajawahi kutokea. Huwezi ukacheza mechi ya 45 hujafungwa. Yaani ana tofauti kubwa. Yule ni baba wa historia. Yule ni kocha wa kihistoria. Hawezi kulinganishwa na kocha wote Yanga.
Unadhani kwa sasa hivi ligi inavyozidi kuendelea tayari maji na mafuta yashajitenga?
Mpinzani si hatuna. Mgunda ukimsoma bigi mechi zinamsumbua. Kapiga goli na Yanga limerudi. Nabi kamwambia umenikosa mechi hii unipate. Kwa Azam kapigwa. Kwa KMC chupu chupu. Jana kachomoa. Wanasema sisi tumebebwa na Geita. Sawa, tumebebwa lakini unbeaten yetu bado ilikuwepo. Kama sio lile goli tungemaliza suluhu bila bila. Ni goli tu lile, bahati mbaya mwamuzi. Wao wamesahau Kagera alipewa kama lile, alikatwa nje nayo ndani. Kwani vitu vinatokea tawa vinaweza vikatokea.
Neno la mwisho kwa mashabiki ambao mpaka sasa hivi bado wako asilimia 50-50. Timu inapofanya vizuri wanaishangilia, timu inapofanya vibaya wanaikataa.
Wabadilike, waache kumsema vibaya Hersi Said. Unajua Hersi Said kakasirika mpaka lile neno kusema wala miogo, wamesema hawana uchungu. Mtu anaenda kumchukua mchezaji milioni 700, unasemaje ana uchungu? Wavumilie. Uwezi kukurupuka. Si hata ligi ya bara tumesota miaka 4. Tukawa tunafikia hatua Simba tunaomba sare. Tukawa tunafikia hatua tunamfunga na kwa bingwa, mpaka tunamfunga tunachukua bingwa. Leo Simba dabi 9.
Katufunga moja tena, hiyo moja yenyewe Magumashi Mukoko kapewa kadi nyekundu. Kila mzungu anayekuja anapata shida kwa Nabi. Na tunakokwenda Nabi atawasumbua makocha wa Afrika, utakuja kunambia.
Neno la mwisho la kumtakia kila la heri Nabi katika michezo inayofuata.
Namwombea dua sana Nabi asifukuzwe. Yaani wiki yote naamka usiku na swali, Nabi anusurike.
Bwana mzee wangu umetisha sana.
Nimetisha sana. Saa ngapi kipindi chako?
Yes, tazamaji wa Super TV, huyo ni mzee wangu anakuambia kwamba hapa ni mambo hatari. Ukitaka kufuata mahojiano haya basi twende YouTube andika neno Super TV, twende Instagram andika neno Super TV, utaweza mzee wangu bwana, umemwaga madini kweli kweli.
Ndio.
Timu yako umezungumzia, yani unaonekana una uchungu kweli kweli na timu.
Sana na uchungu sana na ile timu. Na naomba sana, yani nimeomba sana wiki nzima, naamka usiku Yanga kule atoboe. Na tumefanikiwa.
Hivi kwenye familia yako Yanga mpo wangapi?
Yanga si tumelisi kutoka kwa baba yetu. Na mimi yule kocha mwenyewe Nabi nimempenda. Huyu ni kocha wa pili. Kocha wa kwanza yule Zlatko yule. Yule aliniuma sana yule. Tunashinda moja moja, tunamfunga kosti tatu anamfukuza. Kocha wa pili huyu Nabi yule. Yaani ningejisikia vibaya sana angeondoka huyo kocha.
Bwana, kwa tambo na mbwembwe na mahojiano ambayo tumefanya sisi kama Super TV tunatoa ahadi ya kukuzawadia jezi ya Young Africans. Unajisikiaje?
Najisikia furaha sana. Najisikia furaha sana na hivi ndio vitu tunavyovitaka kuhojiwa. Nimeongea sana huko chooni, sasa nataka niongee kwenye TV nimwage madini. Mi madini ninayo. Na utafurahi sana ni kama utakuja mara kwa mara. Mimi niko pale Banana. Kuna kituo pale duka la gesi kwa Lichi pale kwenye magazeti pale. Pale ndo maskani yangu.
Bwana, neno la mwisho kwa Super TV ambayo imekufikia siku ya leo kwa mara ya kwanza.
Neno la mwisho, nimefurahi sana kupata nafasi ya kuzungumza na Super TV. Na pia nafurahi sana mnapokuja mitaani kuzungumza na mashabiki mara kwa mara. Mwe mnafanya hivi kupata mawazo yetu.
Bwana, mzee wangu umetisha sana.
Sana.
Yes, mzee wangu katisha sala la sisi kama Super TV tunatoa ahadi ya kumkabidhi jezi ya Young Africans kutokana na jinsi anavyoipenda timu yake na kuhakikisha kwamba anaipambania inapofanya vibaya na inapofanya vizuri. Hatuna la ziada sisi kama Super TV. Nyuma ya kamera ni Juma na mimi mtangazaji wako Pablo Almas. Hii ni Super TV, tunakusogezea Yanga.